Ni Rayvanny. E bwana, msanii Rayvanny kupitia akaunti yake ya Instagram amejionea huruma. Hii ni picha ya Rayvanny ambayo inasadifu kipindi ana haso. Rayvanny kumbuka ni msanii wa Bongo Flava ambaye kwa sasa hivi amejitoa WCB. Of course WCB ndo ambayo iliweza kumtambulisha kwenye ramani kubwa ya muziki. Sasa CEO huyo wa Next Level Music Rayvanny ameshare picha yake hii ya kitambo na akijionea huruma na kujipa moyo ya kutokata tamaa katika kile alichokifanya. Ameandika maneno yafuatayo Rayvanny. Vani ameandika, "Dear Rayvanny, I'm so proud of you hadi hapo ulipofika, ila nakuonea huruma sana unapitia mambo mengi sana, ila usikate tamaa, utashinda. I trust you by Raymond Rayvanny." Wimbo wake upi unakujia kichwani ukimwona Rayvanny katika picha yake hiyo? Huenda ikawa ni Kwetu wakati anaanza kufanikiwa akiwa na WCB. Lakini hivi karibuni msanii Rayvanny baada ya kutoka WCB amepitia changamoto nyingi sana. Wakati mwingine wanasaikolojia wanasema kwamba mara nyingi vitu vinavyoandikwa katika mitandao ya kijamii na watu, hata kama kinakuja katika njia ya utani, huenda kwa asilimia chache kikasadifu kile ambacho anakiwaza kwenye akili na feelings za wakati huo kwa anachopitia. Rayvanny anatajwa ni msanii ambaye amedrop, sio kwa kiasi hicho, lakini namna ambavyo amekuwa amepata tension ya kiachia nyimbo zake, kiasi chake kimepungua. Kwenye tuzo za Trace hajapata kuperform na uwezo wa nyimbo nyingi zilizozitoa, washabiki zake wengi wanajiuliza kwa nini. Lakini pia Rayvanny hajaonekana kwenye matukio mengi makubwa kama msanii ambaye ana special appearance. Sasa anapitia nini Rayvanny? Kuna namna milango yake ya riziki sasa hivi haijafunguka kama vile ambavyo alivyokuwa Wasafi, au stress ya kuachia hit song ndo ambayo inamfanya Rayvanny sasa hivi abaki kwenye kushangaa. Watoto wadogo wamekuja na ngoma kali, wanapita kama ambavyo wameachia ngoma hizo, ikiwemo Mabantu wamefanya comeback, wamekuja na nyimbo yao, wameimba na huyu anamuita Jay Melody, lakini na nyimbo nyingine nyingi hit song za wasanii wengine kama unamuona Abby Chams pamoja na Harmonize, lakini pia Diamond bosi wake na wengine wengi ambao wameachia hit song hivi karibuni. Rayvanny haonekani. Unafikiri anapitia stress gani? Lakini picha yake hii ndo ambayo imefanya sisi tukuletee taarifa hii.